Shikamoo mwalimu.
Marhaba, mjambo.
Hatujambo mwalimu.
Aya, kaeni chini. Juu.
Yes, ninaanza hivi.
Mwalimu Nikki Mbishi hapa, walimu ambao tumejitolea. Kwa hiyo leo tutakwenda kuzungumza kuhusu, okay, tutumie lugha gani labda mtakayopenda nyie, kwa sababu tuwe wazalendo tutumie Kiluguru zaidi.
Code switch, code mix.
Aya, okay. Today we are going to discuss about machine. Our today's topic is machine. Au sio? Kwa hiyo leo tutakwenda kuzungumza kuhusu mashine. Kwanza, what is machine? Definition ya mashine wanasema kwamba machine is anything or device that simplifies work. Okay, kama as we said kwamba mashine ni kitu au kifaa chochote ambacho kinakurahisishia kazi. Zipo aina mbili za mashine ambayo ni tunasema ni simple machine. Kwanza types of machine tuseme. Types of machine. Tusema kwamba ziko aina mbili za mashine, ambayo ya kwanza tulisema ni simple machine. Sawa? Mwanzo ni simple machine, alafu na ya pili ni complex. Kuna compound na complex vile vile, kwa sababu zipo za aina zote, yani ni complex au compound, zipo aina hizi za mashine. Nafikiri tuko pamoja wanafunzi wangu.
Ndiyo mwalimu.
Sasa kuna terms ambazo naturally zinatumika, kuna terminologies ambazo zinatumika sana kwenye hii topic ya mashine, ambayo ya kwanza kabisa wanasema common terms, tuseme labda ni common terms in machine, sawa, ambazo vitu vya msingi kwanza lazima tujue. Mashine zipo za aina nyingi. Kusema simple machine ni mfano wa mashine, labda tukizungumzia kwanza simple machine as simple machine, labda kabla hujaingia kwenye hizi term, tunatakiwa tujue kwamba simple machine ni ile ambayo kwanza itahitaji utumie external force kubwa, ni nguvu kubwa itoke nje ili ile kazi ifanyike, ingawa kuna namna ile kazi itarahisishika kwa namna ambayo tofauti na ukitumia hizi complex machine. Tukizungumzia complex machine sasa, hizi ni zile ambazo zinakuwa ni electrical driven, zinaendeshwa kwa moto, zinafanya nini, ambazo ziko complex, ni ambazo ni mashine kweli. Ushanielewa? Kwa hiyo kwa maana ya hapo tukizungumzia kwa mfano kwenye simple machine, mfano wa simple machine tunaweza tukasema kwamba ni kwa mfano labda ni jiwe kubwa. Sawa? Linahitajika ili jiwe lisogezwe kutoka distance moja kwenda nyingine. Ina maana kinatumika kifaa, labda tuchukulie kama watu wamechukua labda fimbo, wanataka walisukume lile jiwe lisogee, lakini hapa katikati hapa lazima kuwe kuna kitu kimeweka ambacho hii fimbo itaegemewa, ili mtu akiapply huku force huku, kwamba ni nguvu tu ile ya kawaida, ili jiwe ndo kwa kutumia ili egemeo huu mzigo utasogea kwenda distance fulani, labda kwenda huku. Sawa, kwa ila hapa hii ni simple machine hii ambayo hata hamna umeme uliotumika hapo, ni vifaa tu vya kawaida, ni simple devices. Sawa. Lakini tukija kuzungumzia kwenye complex machine huko kidogo mbele tutakutana. Kwa hiyo vitu vya msingi kwanza kwenye mashine ni mzigo ambao wanasema load. Sawa? Alafu kuna hii hapa inaitwa, hii ni meter force, lakini jina lingine wanasema effort. Effort manake jitihada. Sawa? Na hii hapa ni wanasema ni pivot au pivot, sijui mtakavyo, lakini sisi tunaita pivot. Ni egemeo. Sawa? Hili ni egemeo. Kwa hiyo hapa tuna L, hapa tuna effort na hapa tuna nini? Tuna hii pivot hapa, si ndio? Kwa hiyo tukirudi sasa kwenye zile common terms za mashine, tukazungumzia vitu kama kuna load ambayo tuko nayo, alafu tuna effort cha kwanza, sawa? Kuna okay, hivyo ndio basically vimeanzia. Kwa hiyo tukirudi kwa kwenye vitu kama mechanical advantage sasa. Tunasema mechanical advantage.
Manufaa ya kimakenika. Sawa? Mechanical advantage. Sawa? Au manufaa ya kimakenika. Hii wanaitaga MA. Hii manufaa ya kimakenika ni kwamba unapotumia mashine, kwa sababu mlienda kuchukua mashine ije wasaidie kuwarahisishia kazi. Je, ile mashine yenyewe mmenufaika nayo vipi? Je, ufanisi wake pia unauzungumziaje? Speed yake kwenye utendaji wake wa kazi na kila kitu kitaelezewa kwenye hiyo. Kwa hiyo naomba kwanza nifute jasho jamani, joto kali. Haya. Kwa hiyo watakuwa tujue kwamba tukizungumzia huko tukienda deep sana tutawachanganya. Tuambie kwanza hii mechanical advantage ni nini? Hii mechanical advantage sawa ni sawa sawa na mzigo na nguvu ile, yani uwiano wa mzigo na nguvu iliyotumika kunyanyua mzigo. Ushanielewa? Ina maana ni load over effort. Ushanielewa? Hii ndio huitwa mechanical advantage. Alafu kuna term nyingine wanaita velocity ratio. Sawa? Velocity ratio in bracket tunasema VR. Velocity ratio ni uwiano wa distance moved by load over distance moved by effort. Ushaelewa? Distance moved, yani kwamba ule mzigo, si umeona kama hapa, huu mzigo hapa tunataka tupeleke point hapa, point labda B, si ndio? Inakuja huku, si ndio? Kwa hiyo huu distance yake inakuwa ni kuanzia hapa mpaka hapa. Hii distance hapa labda ni mita labda, si ndio? Ina maana okay, ngoja tufute ili watu waweze kuona vizuri. Tufute sasa, si wapi juu kwenye definition. Nifute wanafunzi?
Futa.
Au niache nukta hii?
Futa.
Hii nukta mmemaliza? Haya. Kidogo tu chao.
Samahani mwalimu. Nilikuwa naomba nikukumbushe kidogo kwenye velocity ratio ni distance moved by effort.
Ah, okay. Kwa hiyo ni okay, VR sawa ni sawa sawa na distance moved by effort over distance moved by load.
Yes. Effort, yes. Moved by, yes.
Sawa, hapo uko sawa. Makofi kwa mwanafunzi mwenzenu. Sawa, napenda wanafunzi kama unajua sisi wengine tulisomaga miaka 70 zamani sana huko, kidogo tuna memorize vitu. Kwa hiyo tukitoka hapo tunakuja kukuta kwamba kuna kitu kinaitwa efficiency of a machine, ufanisi wa mashine. Sawa? Efficiency of a machine. Umeshaelewa? Kwa hiyo hii inatokana na uwiano wa kazi iliyotendeka kwenye mzigo, sawa, na kazi iliyotendeka kwenye jitihada ukimultiply kwa asilimia, kwa sababu ufanisi unapimwa kwa asilimia, umeperform asilimia ngapi. Ndio maana hata marks za darasani utasikia amepata 90, amepata 70, lakini ni ya 100. Kwa hiyo ufanisi unapimwa. Kwa hiyo ni work done, efficiency itakuwa ni sana work done. Work manake ni distance times load, si ndio? Kwa hiyo distance moved by load times distance times load. Ina maana load yenyewe ndiyo force ile Newton, na hii hapa ni distance, ukijumlisha inakuwa ndio work done. Kwa hiyo work done in load over work done in effort. Kitu kama tuko sawa wanafunzi wangu, si ndio? Eh? Kwa hiyo hii ni work done kwenye load, hii ni work done kwenye effort, lakini hii inazidishwa kwa 100%. Sawa, ili tupate ufanisi wa nini hii mashine. Kwa hiyo kinachopatikana hapa itakuwa kinajibu kwenye percentage. Labda kama kazi iliyofanyika kwenye mzigo ni sawa na jitihada, ina maana uwiano ikiwa labda umesolve umepata labda ni 2 chini ya 2, ina maana ukizidisha mara 100, sawa, hii 2 na hii inakufa, si ndio? Inakuwa kama ni moja. Ukizidisha mara 100, kwa hiyo utaambiwa ufanisi wa mashine yako ni 100%. Sijui kama tuko pamoja hapo. Joto ni kali sana wanafunzi wangu. Haya, tukirudi kwenye complex machine au compound, ni zile sasa ambayo inakuwa ni muunganiko wa more than one machine au parts nyingi zilizoungana ambazo zinafanya kazi kwa lengo moja. Kwa mfano, ukifika kwenye mashine kama shredders. Shredders ni zile mashine zinatumika kusagia sagia Mavitu hata magari mabovu yakichoka inaingizwa sehemu kama yanasagwa hivi. Ushaona grinder ile ya nyama ile, ukiweka nyama jinsi inavyokatwa. Sasa ile bati linaweza likawekwa sehemu na likakatwa kama vile unavyoona nyama inavyosagwa. Kwa hiyo zile shredder zile sio tu ile, yeah, sio ile sehemu yake ya kusagia ndio mashine, lakini sasa kuna mechanism ambazo ziko nyuma ya mitambo ambayo inafanya vidude vinavyosaga vizunguke. Sasa hizo ndio complex machine. Na kwa faida yenu zaidi wanafunzi, mpende kutumia vyanzo tofauti vya masomo kama haya, au iwe Google, iwe mtandao wote ambao unatoa elimu, utaenda deep zaidi, mtafahamu maana ya complex machine au compound machine na mwanaume machine. Kwa hiyo sasa wanafunzi wangu nitawaachia homework hapa, swali pia ikiwa pamoja na hiyo hapo na hiyo compound machine na complex, mkaangalie. Ngoja tuangazie swali moja hapa. Si unajua si walimu fulani digitali. Tuko vizuri. Mimi nawapenda wanafunzi wangu. Haya, tunatoa hapa swali moja. Haya, swali letu ambao sasa hii ni kazi ya nyumbani. Sawa wanafunzi wangu eh? Haitikii makauza. Haya.
Ndio mwalimu.
A simple machine. Sawa. A simple machine raises, ni mashine rahisi hiyo, wa a load of 100 newtons by using a force of 50 newton. Calculate the mechanical advantage calculate the mechanical advantage ambayo ni ile MA niliyowakumbusha. Kwa hiyo till next week, asanteni. Nitakuja kufuata majibu yangu, mtanikusanyia notes mniletee nyumbani.
Mwalimu Unju,